Nisikilize sawa sawa. Watawala wote duniani wanaweza wakashindana na mambo mengine wakashinda, lakini hawawezi kushindana na divine provision wakashinda. Kama wanaubishi waende wakamuulize Farao. Kama kuna rais, kama kuna wakuu wa majeshi duniani, kama kuna viongozi wa serikali yoyote duniani inaweza kushindana na mambo mengine ikashinda, haiwezi kupambana na divine provision ikashinda. Na mimi nasimama kwenye madhabahu hii ninawatangazia, usiogope bosi wako anayehangaika na wewe. Anaweza kuhangaika na mambo mengine akashinda, lakini pokea divine provision in the name of Jesus. Pokea tena, nasema pokea, halafu piga makofi Yesu asikie. Hallelujah. Time is over. Muda umeisha. Tutaendelea kesho asubuhi kwenye ibada. Naomba usimame pale ulipo. Nataka kuomba kwa ajili yako. Na ninaomba sana saa hii ya sasa, hakikisha umechukua sadaka yako na mimi na ya kwangu hapa. Jesus. Hakikisha umechukua sadaka yako. Lakini hakikisha pia maombi yako na mahitaji yako umeweka kwenye bahasha. Wangapi ambao hawana bahasha mpaka sasa wangependa kupokea bahasha ya fungu la 10? Wapo wachache hapa ambao hawana bahasha. Hakikisha tunatoa sadaka leo. Usitoe sadaka kama kawaida. Toa sadaka kama mtu unayetaka kuona dume la kondoo lenye pembe lililonaswa katika maisha yako. Somewhere kuna fursa, mahali fulani kuna fursa maishani mwako. Lakini pia nilisema nitaomba kwa ajili ya watu ambao wana madeni ambayo wamechoka na kukata tamaa. Mungu atakufunika na mavazi ya ngozi. Nilitangaza kwenye radio. Lakini pia nilisema nitaomba hapa na watu ambao wana mipango mikubwa maishani mwao, wanaliendea jiwe nalo ni kubwa mno, lakini wanahitaji divine provision. They are many, ni watu wengi. Sasa ninataka kuomba kwa ajili ya watu hawa wote. Lakini pia kuna waliozidiwa kabisa. Wanasema, mchungaji, hapa nilipofikia ni mwisho wa fikra zangu na ninahitaji only divine provision. Just come here. Uje hapa. Wale waliozidiwa, lakini wengine tutabaki pale pale tulipo. Na najua maombi haya yanahitaji watu wengi, na najua ya kwamba kila mtu anahitaji. Wengine watabaki, lakini wale waliolemewa, I'm going to pray for you. Nataka niombe kwa ajili yako. Jesus. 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 Kwa haraka tafadhali, kwa haraka wale mnaokuja mbele njooni tu kwa haraka. Tunataka kuomba kwa ajili yenu. Mungu wa neema afanye kitu katika maisha yenu. Only we need it is a divine provision. Nahitaji uwezeshwaji wa kimbingu. Uwezeshe pale ulipokwama juu ya maono yako, juu ya mambo ulionayo. God will provide himself. Jesus, Jesus. Hebu inua mkono wako pamoja nami. Inua tu mikono yako juu, na mimi nataka niombe kwa ajili yako. Rudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa ajabu. Umesema na moyo wangu. Macho yangu yanaona jiwe. Macho yangu yameona jiwe nisiloliweza kwa mikono yangu. Lakini mkono wako, e Bwana, ulioliondoa jiwe kaburini, ulioshona mavazi ya ngozi, mimi nimeshona ya miti, lakini wewe unaweza ya ngozi inayoweza kufunika aibu yangu. Ninakuja mbele za uso wako hivi leo. Asante uliyemfungua Ibrahim macho akamuona kondoo ambaye hakumuona kabla. Baba, ninasimama mbele za uso wako na sadaka yangu na dhabihu yangu ya fungu la 10 ninatoa kama sadaka ya kufungua macho yangu nione dume la kondoo lililonaswa. E Bwana, macho yangu yaone fursa, macho yangu yaone sawasawa juu ya yale ambayo yamenitisha. Ninasimama mbele zako e Bwana, kama yule mwanamke aliyemwendea Elisha Akiwa na nusu ya chupa ya mafuta, akiwa na madeni, na ukamsaidia. Angalia hali yangu ya kawaida, ninasimama mbele za uso wako, ninayo mambo mengi ya Mungu ambayo nimeyapanga maishani mwangu, lakini hivi leo ninakusihi kwa damu yako ya thamani, kwa damu ya Yesu Kristo, ubadilishe maisha yangu. Kwa damu ya Yesu Kristo unibadilishe hivi leo na nifanyike kuwa mtu mwingine. Ijulikane hivi leo, Bwana, umekomesha mateso, umevunja laana. Baba, nifungue macho, iangalie sadaka na dhabihu yangu kama ulivyoiangalia ya Ibrahimu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, acha macho yangu yaone, acha macho yangu yaone, acha macho yangu yaone. Baba, fungua macho yangu na nione fursa, na nione neema, na nione baraka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuinua sauti yako wakati tunaomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu, asante kwa ajili ya watoto wako hawa, na asante kwa ajili ya wateule wako. Asante kwa ajili ya sadaka hizi ambazo wameleta mbele za uso wako, e Bwana, kama sadaka ya fungu la kumi. Jehova, ukafungue macho yao, ukafungue akili na fikra na fahamu zao, ukafungue maisha ya watoto wako hivi leo. Kila mtu aliyeko kwenye nyumba hii, acha macho yao yakapate kufunguliwa, e Bwana. Kila mmoja ageuke na kutazama, acha akaone dume la kondoo lililonaswa katika kichaka, acha akaone fursa maishani mwake. Baba, ninasimama sawa sawa na neno lako, tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, maroho ya magonjwa na ufukara na jangwa na mateso na laana na misiba na kila mamlaka za giza. Baba, tunazivunja hivi leo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Magonjwa yote, kansa, yeyuka tangu sasa. Magonjwa yaliyopo katika nyama, katika chembe za damu, katika misuli, katika mifupa, na ipeleka damu ya Yesu, na iachilia damu ya Yesu Kristo. Tunavunja vifungo na nira, tunang'oa mapando ya kipepo, roho za laana, maagano ya kuzimu, roho la jangwa katikati ya watu hawa, toeka kwa jina la Yesu. Baba, ninamuinua huyu ambaye ana madeni na amekata tamaa na amevunjika moyo, madeni yamekuwa makubwa kuliko uwezo wake. Baba, ninainua mikono yangu ya kichungaji, nami ninamfunika na damu yako ya thamani nenayo mema. Jehova, uonekane katika maisha yake yote, ufungue malango ya kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Baba, ninamfunika kwa mavazi ya ngozi, wala hataibika, e Bwana, hataibishwa na madeni haya, hataibishwa na taabu hii, hataibishwa na magonjwa haya. Baba, ninamfunika kutoka madhabahu yako kwa mavazi ya ngozi. Bariki mtoto wako e Bwana, funike na uweza wako ajabu, funika njia zake na mapito yake, fiche e Bwana, damu yako ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote e Bwana. Mzingire kwa jeshi la malaika na magari ya moto, fiche katika mikono yako yenye neema. Baba, ninaiombea mipango ya muda mfupi, mipango ya muda mrefu ambayo watoto wako wanayo. Kila mtu ana mipango yake. Jehova, ninakusihi uonekane katika hiyo mipango ya Bwana, udhihirike na nguvu zako Baba. Onekana kwa ajili ya kazi za huduma na karama na vipawa, kwa ajili ya daktari huyu kutoka Mikocheni anayefanya ufunguzi wake leo hivi, kwa ajili ya mchungaji Kingu, kwa ajili ya wateule wako, kwaya za usharika, kwaya kuu wanapofanya uzinduzi Jumapili ijayo. Baba, ninawaombea, ninawafunika na damu yako ya thamani. Weka divine provision juu yao. Natangaza divine provision, na nena divine provision, natabiri divine provision. Pokea, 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 pokea divine provision kwenye hayo maono ulio nayo. Mungu akuwezeshe, uwezeshaji wa kimbingu uende pamoja nawe. Mungu akuwezeshe juu ya ujenzi wa hiyo nyumba, juu ya ramani ulio nayo, juu ya madigrii unayotazamia. Pokea, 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 pokea. Pawepo na divine Bwana uonekane katika maisha yao. Pawepo na divine connection kati ya sadaka zao na Bwana na madhabahu yako wanapoenda kusimama. Jehova, ukawaonekanie.
Wabariki hivi leo, wavushe Bwana, wasaidie maishani mwao. Heshima na utukufu na mamlaka na enzi na nguvu zina wewe peke yako Bwana. Sasa Bwana, ninaziombea sadaka hizi. Huyu ndio Isaka wangu, huyu ndio Isaka wa watoto wako Bwana. Huyu ndio Isaka tunamweka kwenye madhabahu hii. Sasa Bwana, yatosha. Uifungue macho yetu, tuinue macho kama Ibrahimu. Unipe kutazama, uwape kutazama watoto wako, uwape kutazama wakaone dume la kondoo lililonaswa, kondoo dume mwenye pembe aliyenaswa nyuma yao, wakaone fursa. Uzikubali dhabihu na sadaka hizi sasa, kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi waseme amen. Alafu inua mkono wako, pigia tena Bwana makofi na vigelegele vya shangwe. Haleluya, amen.